Kundi linalotajwa kuathirika zaidi na uhalifu wa mtandaoni kwa asilimia kubwa ni vijana. Maadhimisho ya usalama wa kimtandao yanayofanyika kila mwaka mwezi Oktoba kwa mwaka 2023 yalibebwa na kauli mbiu "Ni rahisi kuwa salama mtandaoni", huku matukio ya uhalifu yaliyoshamiri yakitajwa kuwa ni udhalilishaji, utapeli na wizi wa akaunti za mitandao. Vijana wamezungumza uelewa wao kuhusu usalama mtandaoni na namna wanavyolinda akaunti zao za mitandao.
Usalama wa kimitandao ni mikakati au mipangilio iliyowekwa ili kulinda mifumo ya kompyuta.
Na taratibu zote zinazohusu mitandao yetu, sio tu mitandao bali hata vifaa vinavyotumika katika mtandao.
Mtu anaweza akatengeneza application ina front page ile ile, kila kitu kile kile, lakini ikawa ni application ambayo ni tofauti na ile user baada ya kudownload ile application akaweka zile information zake zikawa captured na wale mahacker.
Watu wanaweka password lakini bado akaunti zao zinakuwa ziko salama. Sehemu wanayokwama ni kwamba hawaweki ile strong password. Password inatakiwa iwe na character zaidi hata ya 8, lakini katika hizo hizo character kuna factors za kuconsider unaposet password yako. Kwanza lazima kuwa kuna uppercase, kuwa kuna lowercase, kuwa kuna zile symbols na vile vile characters zinatakiwa ziwe zaidi ya 8 for the password to become a stronger password.
So unatakiwa kufanya updates mara kwa mara, zile applications zikitoka version mpya unatakiwa update kwa sababu security nyingi inakuwa imeongezwa pale.
Kwa upande wake, msaidizi wa mafunzo ya usalama kwenye mitandao cybersecurity kutoka Chuo cha Uhasibu Arusha, Ezra Fufu, anatoa elimu juu ya namna bora ya mtu kuwa salama anapotumia mitandao.
Unapo click tu ukiona link tu inakwambia inakudirect kwenye base nyingine, inakupeleka kwenye sehemu nyingine, jaribu kuiavoid kwa sababu link kadri unavyo access hiyo link mara ya kwanza lazima iende kwenye link nyingine. Kwa maana inatoa information zako pale kwenye ile link aliyokutumia ambayo ni ya kweli kwenda ku access kwenye kampuni fulani, lakini ile link inakutoa direct na kupeleka kwenye link fulani. Unapoweka kila kitu information yako katika social media, kuna jinsi ya attackers anaweza kukuattack wewe kupitia zile information zako. Mfano kama sasa hivi tuna wimbi kubwa la vijana tunaotafuta kazi. Kutafuta kazi, mtu anaweza kutumia link ya kwambia labda kuna kampuni fulani, jina fulani inahitaji watu, wanatuma link. Ile link ambapo ukishai click ile link inaenda kuchukua information zako zote ambazo umekuwa wewe umeweza kuaccess kwenye kompyuta yako ama kwenye simu yako. Watu wengi kwenye familia zetu tunawapa watoto wetu access za kuweza kutumia simu zetu, hatujui jinsi gani ya kuicontrol ile simu. Lakini endapo ukiweza kutumia child control parental inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unamlimit yule mtoto wako kuweza kuaccess information fulani.